Pigishwa kona na kona ni tuktuk.
Mm.
Eh? Eh? Hii ni uchungu sana. Kila mtu anaenda tu akipiga mdomo. Eh?
Mm.
Eh? Saa ingine hata unaweza fikiria ni dereva wa gari ama wa tuktuk anapeleka vibaya, lakini ikifika mahali pako pazuri unasikia hai gari haina shida, barabara ndio baya. Kwa hivyo hatuna mtetezi kigavana, hatuna mtetezi mambo ya MP, hatuna mtetezi mambo ya MCA. Juzi mimi nilikuwa nimekuja na jembe kutoka kwa nyumba, nikaanza kupekua mfereji nini mtaro ya maji mi mwenyewe, sababu maji walionyesha inateremuka, lakini hiyo njia ya maji imejaa mchanga, ile mimea.
Matangi. Na leo tuko na mkazi wa hii maeneo. Habari yako?
Nzuri sana.
Kwa majina unaweza waambia unaitwaje?
Mimi naitwa David Kiugi, mimi ni mkaaji wa hapa, mfanyabiashara wa hapa, nafanyia kazi zangu hapa kwa hii barabara, na kuna kero, kuna uchungu kwa muda mrefu. Nilikuwa nakumbuka Biblia vile wana wa Israeli walikuwa wamefinyiliwa na Musa mtumishi wa Mungu, wakati aliona kichaka ikiwaka moto, alitaka kujua ni kwa nini ile kichaka inawaka moto.
Mm.
Wakati alienda hapo, alisikia sauti ya Mungu, akasikia sauti ya Mungu ikimuuliza, Musa, Musa, toa viatu, hapo umesimama ni patakatifu. Wakati alijua ni Mungu anamuongelesha, inaonekana ndani yake kulikuwa na kiulizo kama ile iko ndani yangu saa hii. Nikiuliza, kuna governor, kuna MP, kuna MCA, nao wote hakuna mwenye amesikia kilio ya watu wa hii area. Eh? Wakaaji wa hapa, vile Musa alisikia, alikuwa nasikia anaonekana ako na uchungu. Yaani wewe ni Mungu, unakaa tu umenyamaza, haujasikia kilio ya wana wa Israeli kule Misri vile wamefinyiliwa. Eh? Unajua jambo lenye limefinyilia watu wengi ni tofauti na lenye limefinyilia mtu binafsi mambo yake kwake. Manake anaweza kukwambia ukae chini akupashe maneno habari kamili, lakini hili jambo kwa sababu haliko kwa mtu mmoja, kama ni jiwe lingekuwa mahali ati lisukumwe, kila mtu angekuja asukume hilo jiwe liondokee, hii barabara iweze kukua nini, iweze kukua mzuri.
Mm.
Manake ni uchungu, ni uchungu. Manake tunauliza ile uchungu tunapitia kwa hii barabara, tuktuk, wakaaji wa hapa hata wanasema tunahama, eh? Kwa hivyo hata rentals watakuwa bure, eh? Eh? Hakuna mtu anaweza vumilia ameshida kwa kazi, akipelekwa nyumbani anaenda akipigana na mwingine na mwenzake kupigishwa kona na kona ni tuktuk, eh?
Mm.
Eh? Hii ni uchungu sana, kila mtu anaenda tu akipiga mdomo, eh?
Mm.
Eh? Saa ingine hata unaweza fikiria ni dereva wa gari ama wa tuktuk anapeleka vibaya, lakini ikifika mahali pako pazuri unasikia hai gari haina shida, barabara ndio baya. Kwa hivyo hatuna mtetezi kigavana, hatuna mtetezi mambo ya MP, hatuna mtetezi mambo ya MCA. Juzi mimi nilikuwa nimekuja na jembe kutoka kwa nyumba, nikaanza kupekua mfereji nini mtaro ya maji mi mwenyewe, sababu maji walionyesha inateremuka, lakini hiyo njia ya maji imejaa mchanga, ile mimea tunaitaka madhaje, ile mimea tunaita madhaje imemea kwa hiyo mtaro ya maji. Kwa hivyo maji imeanza kuingia kwa barabara, inaharibu kila kitu. So MCA kama mwangalii, mtu wa kuangalia hii mambo ya barabara, mi mwenyewe nafikiri walinikuta wakaona hii ni aibu. Mzee amejitokeza na nilikuwa nafyeka, natoa majani tena nafuga maji iwache kukuja kwa barabara. Mi mwenyewe hapale kwa AP. Siku hii kina nikikuja nilikuta wameifagia. Kwani watakuwa wanagojea eh? Mtu ndio afanye kitu ndio waone hapa tunafaa kufanya hivi, anafanya eh? Kana kwamba unaangalia kuku mahali unaona inafanya fanya hivi, unaona kuna chakula hapo, unaweza kuanza kuisaidia eh? Hiyo ni kana kwamba ndio serikali inafanya, ama wale watu tunaita waheshimiwa. By the way, hii jina mheshimiwa imeshuka chini kiwango ya 0.01 mheshimiwa saa hii. Hata ni
Hebu nikuulize sisi swali. Hii barabara unaona nani anafaa kutengeneza, MCA ama MP?
kwa fununu tunasikiaga ni serikali kubwa, mara MP, sababu MP unajua ndio kwa hiyo na hiyo mambo ya serikali kubwa, mambo ya governor naye anasema anataka sasa katikati ile hali ya kuvutania hivyo, wanaume tunaendelea kuumia, lakini bao kama hii wamewekelea hapa ya Kela, sisi yeah,
By the way, kuna bao hapa.
Hii ya kura, hii ni ya kura, si ya Kenya.
yes, sisi hatutaki kujua kama ni kula ama ni KeRRA ama ni national government, mradi sisi ni walipaji wa tax na tunataka kutengenezewa. Tunafaa tutengenezewe barabara, tuetee mahali mzuri.
Utaonyesha pale mawe ikitolewa pale.
Angalia.
Unaweza by the way barabara ilikuwa imefungwa as you can see.
Ilikuwa imefungwa pale.
Kwa hivyo ni uchungu sana, ni uchungu sana.
Hivi ndivyo hali ilikuwa Kimbo hivi. Ndio wanafungua barabara.
Mtu kama mimi nakatwa pesa ya kutengeneza hii barabara, tax mimi nalipa, alafu hata barabara yenyewe mwaka inaisha moja, inaisha mbili, inaisha tatu. Sasa kampeni inaanza kuanza, mtu kwa sababu anajua ile uchungu wa watu wa area ni hii barabara, unaanza kusema tumetega pesa ya hii barabara. Umetega, umetegea nani na unaekea nani? Ni nani mnaekea? Tunagojea nani akuje atengeneze barabara? Kama umetega pesa ama mumegawa ama mumeibajetia, mnafaa kuwa mumeanza ground. Eh? By the way ni uchungu sana. Kama serikali ni mtu angekuwa anaenda anashikwa, anaambiwa leo hautalala. Eh?
Usiingie kwa Kimbo.
Ha? Angekuwa kila mtu angekuwa anaenda anamwambia leo hautalala, mpaka uniambie ni kwa nini barabara ya Kimbo haijaanza kutengenezwa. Kwa nini hatujaona contractor kwa site? Eh?
Kwa sasa MP wa huku hajaongea ama aseme hata kitu ama MCA ama gavana.
Mpaka hajaongea kitu yoyote, hata ni kama hakuna kitu inaendelea. Gari zile za kubwa kubwa za milioni 100 tunasionaga tu imepandisha vioo, hata huwezi jua kama ndio wanakuaga ndani. No? Wakiangalia vile tunahangaika. Ndio nimetumia hilo jambo la wana wa Israeli, vile Musa aliuliza Mungu, kwa nini haujasikia kilio? Sasa hii tunauliza kama wakaaji wa hii area, kwa nini William Ruto as a president, kwa nini hajasikia mambo kama hii? Eh? Hajasikia kilio ya watu kama hii, na yeye ndio baba wa taifa. Eh? Anafaa kuangalia mambo kama hii, ndio at least wakati yake, hata wakati atakuwa retired president, hata tutakuwa tunasema, hata tunaweza ita by the way Ruto Road. Eh? Eh? Tunaweza ita Ruto Road. Eh? Tukikumbuka yeye alitutoa kwa janga la barabara. Eh? Kama sio hivyo, hii mambo inaonyesha ya kwamba hatuna mtetezi kulingana na level ya president, level ya governor, level ya MP, level ya senate, wote hakuna mtu tunaona hapa, hakuna mtu amesikia kilio yetu, na wanafaa kusikia hivi, na tuna uchungu sana kama wakaaji wa Kimbo.
Asante, asante, asante basi, asante.
Asante.
Sawa sawa sawa.
Thank you.